Ni matumaini yangu umeamka vyema kabisa siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2023. Karibu tukuletee dondoo za vichwa vya habari vilivyojili kwa siku ya leo. Mimi naitwa Said Matimbwa. Karibu sana. Tukianza na gazeti la Habari Leo, kichwa cha habari kinasema Benki ya Dunia yaipa Tanzania trilioni 2.8. Habari ipo ukurasa wa 3. Na Makonda ataka viongozi kujitathmini. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4. Matinyi puuzeni upotoshaji misaada Hanang. Hii habari inapatikana gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa 7. Bandari Dar es Salaam mambo mazuri. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2. Majaliwa ahimiza usimamizi makini miradi ya maendeleo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Moja kwa moja tunaenda katika gazeti la Tanzania Leo. Moja kwa moja katika gazeti la Tanzania Leo, kichwa cha habari kinasema CCM yashtukia vita ya uongozi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Leo. Aha, na Rais Samia atoa bilioni 2.4 malipo ya wafanyakazi Urafiki. Makonda, watendaji TANESCO mjitathmini. Matinyi, upotoshaji wa msaada Hanang upuuzwe. Gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa wa mbele kabisa unasema Makonda atuma salamu za 2024. Waziri Mkuu awakumbuka Rungwa. Habari zinapatikana katika ukurasa wa 3. Afya, ziara ya vijiji vinne awataka kuendelea kuamini serikali ya awamu ya 6 kwani imedhamiria kutatua kero zao. Katika gazeti la Mwananchi kichwa cha habari kinasema Chadema yaja kivingine, yaweka kando kauli zake za kugomea uchaguzi, vigogo wajichimbia vijijini kufanya maandalizi. Nyika anika kinachoendelea, asema muda mwafaka ukifika kamati kuu itafanya tathmini. Makonda kula sahani moja na vigogo TANESCO. Madaraka Nyerere akosoa uchaguzi chipukizi. Naam, hivyo ndio vilikuwa vichwa vya habari kwa siku ya leo, tukimalizia na gazeti la Majira. Benki ya Dunia yaipa Tanzania trilioni 2.85. Rais Samia amaliza kilio cha wafanyakazi Urafiki. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Makonda alia na watendaji aishukia wa vikali TANESCO. Naam, hivyo ndio vilikuwa vichwa vya habari vya magazeti yaliyojili katika siku ya leo. Msomaji wenu nilikuwa ni mimi Said Matimbwa. Karibuni sana TAZ Online TV. Usisahau kusubscribe na kulike, lakini pia kama una maoni yako unaweza ukadondosha comment hapo chini. Karibu sana TAZ Online TV kwa udhamini mkubwa sana wa TAZ Genius Investment